Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde limewafutia nafasi za utumishi wa kanisa hilo wachungaji 17 kutoka makanisa kadhaa mkoani Mbeya na kuwatambua kama waasi wa kanisa hilo, huku sababu kubwa ikitajwa kuwa ni mvutano wa viongozi uliotokana na kuhamishwa kwa makao makuu ya kanisa kutoka wilayani Rungwe kwenda Mbeya mjini. Katika mkutano maalum wa waandishi wa habari, katibu mtendaji wa kanisa hilo Mchungaji Kupilika Mwakisimba amesema sababu kubwa kuwafuta katika nafasi zao ni kutokana na utovu wa nidhamu na kiburi kilichoibuka ndani yao na kuonyesha dharau kwa mwajiri wao, yani askofu, na kadhalika kwa halmashauri kuu ya kanisa. Kusoma taarifa hiyo.
Mtu ambaye ni mwajiriwa, ni mtumishi ambaye ye mwenyewe kwa maelezo yake akitamka kwamba hana imani na askofu na halmashauri kuu, na kwa mujibu wa katiba halmashauri kuu ndicho chombo kinachoajiri wachungaji. Hiyo inatosha kusema kwamba huyo mwajiri hana imani, manake hayuko tayari kufanya kazi na mwajiri wake. Kwa hiyo anakuwa amesitisha ajira yeye mwenyewe, na kwa sababu hiyo ina constitute ile gross insubordination. Kwa hiyo hatua za kisheria ndizo zitakazofuata. Huna imani kufanya kazi na mwajiri wako, kwa sheria zinasemaje? Basi maanake unatafuta mwajiri mwingine ambaye utakuwa na imani naye. Wale waasi wako 17 ambao wamesitishiwa ajira zao, wachungaji wako 17. 17.
Niweke wazi kwamba mchakato wa kuhamisha makao makuu ya KKKT Dayosisi ya Konde sio jambo geni kwa Dayosisi ya Konde, na wala askofu aliyepo sio muasisi wa jambo hilo. Askofu wa awamu ya pili, Askofu Amoni Mwakisunga, ndiye muasisi wa wazo la kuhamishia Mbeya makao makuu ya dayosisi mwaka 1991 kwa lengo la kuiweka dayosisi katikati na mahali panapofikika kwa Wakristo wote wa dayosisi hii. Askofu wa awamu ya tatu, Askofu Daktari Salipita Mwakilolile, toka mwaka 2002 mpaka 2017 amelishughulikia jambo hilo kwa lengo hilo hilo la kuiweka Dayosisi ya Konde mahali ambapo ni katikati na panafikika kwa Wakristo wote na kwa maslahi mapana ya dayosisi. Kwa hiyo mimi kama askofu niliyepo kipindi hiki naendeleza tu kile ambacho watangulizi wangu wameshughulikia kwa muda mrefu na kilikuwa kwenye mchakato kwa kipindi kirefu, yaani haja ya Dayosisi ya Konde kuihamisha kutoka kule Tukuyu kuja hapa Mbeya. Na vile vile nawaomba Wakristo kutopotoshwa na wachungaji walioasi wenye roho ya ubinafsi na kupenda madaraka, ambao wanapotosha lengo zima na zuri la kuiweka dayosisi yetu katikati kwa ajili ya kuihudumia jamii hii ya Wakonde ambako ndiko lengo lake kubwa.